Hakuna namna, inabidi funguo ipatikane.
Mume wangu mimi huyo jamani.
Ndiye mke wangu.
Alo, nimeenjoy sana. Yaani kule beach umenifanya vitu vya ajabu wala sijategemea. Yaani sio kwa maigizo umeniigizia leo. Ulikuwa unaogopa kweli utasema nitakuua. Au mtani nimevamiwa na jini labda.
Ah. Unajua mke wangu ulikuwa unatisha.
Kwa hiyo ulikuwa unaogopa kweli?
Na lile nisiogope. Yaani mtu unakuja kama jini kabisa, unakuja unanikaba nikaona. Sio kweli. Hichi ni nini tena? Ile inakuja akili inakuja kurudi naangalia kumbe ni mke wangu jamani.
Ila mimi nimependa, nataka tena.
Nataka tena? Ila sio kama michezo ile. Ile inatisha mno. Unajua ulikuwa unatisha wewe. Yaani kwa kiasi kwamba nilikuwa naangalia hivi naona kabisa Hollywood hii hapa, kaje Hollywood.
Hatari.
Bani Music.
Balkan boy, Katoto monster. Oh yeah.
Sana mke wangu.
Unajua kama unampenda sana mke wako, na sio tu kumpenda, mnapendana sana. Ni kama ilivyo mimi na mke wangu, tunapendana mno, na sisi kama wanaume kuwapenda wake zetu ni jukumu letu, na baada ya kuwapenda tutimize mapenzi yao pia. Kwa hiyo Bwana Ruba, uko sahihi kumpenda mkeo, yaani kupendana kama mimi ninavyopendana sana na mke wangu, tunapendana sana.
Ya, ni kweli. Ni kweli kabisa, kwa sababu hata vitabu vya dini vimeandika kwamba sisi wanaume tuwapende wake zetu na wake zetu watutii sisi. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mume, ni jukumu langu kukamilisha furaha ya mke na kuhakikisha napambana na kila kitu ambacho kinakuja kuharibu furaha ya mke wangu. Ndio maana utaona kama hivyo tunaenda bichi, tunaleta michezo fulani ya utoto, tunafurahi. Yaani kwenye ile hali ya kumfanya tu awe happy, yani ajisikie kweli yuko sehemu sahihi.
Uko sahihi sana Bwana Ruba, yaani umenyooka. Nafikiri ni wakati wetu wa kutimiza majukumu yetu kama wanaume, kwa sababu tayari tunajua majukumu yetu ni nini kwa wake zetu.
Utanisamehe, siwezi kufanya hicho kitu.
Nilijua tu huwezi kunisikiliza na huwezi kuheshimu neno langu tena.
Huo ndiyo msimamo wangu. Ni kweli nakupenda, lakini kwenda kinyume, mke wangu, kwenda kinyume siwezi. Sijawahi kufikiria na wala sintofikiria kufanya hicho kitu ambacho wewe unakitaka.
Mume wangu, naomba nifanyie, nakuomba. Moyo wangu ndo unataka hilo. Usiponifanyia mume wangu, sitaweza kuishi kwa furaha. Mume wangu nifanyie, nakuomba. Sitakuomba kitu kingine tena, nakuahidi, nakuomba. Mume wangu nifanyie. Mume wangu.
Mbona unakuwa mwanamke wa ajabu wewe? Hivi unajua hatari ya hichi kitu ambacho wewe unakitaka? Sasa nisikilize kwa makini. Siwezi kufanya upumbavu ambao najua madhara yake ni nini. Sitaki.
Ramso, siwezi kuwa mnafiki. Kiukweli nimejitahidi sana sana, niweze kukupenda, lakini nimeshindwa. Nilikuwa tu naomba tuishie hapo.
Mariam, ina maana mimi ni mbaya kiasi hicho? Tafadhali, nakupenda sana.
Najua, lakini mimi sina hisia na wewe. Mimi siwezi kukupenda.
Hapana, usifanye hivyo. Sikia, chukua muda wa kufikiria tena. Naamini utanipenda.
Mimi kuna mwanaume ambaye nampenda sana. Akili, hisia zipo kwake. Siwezi kuendelea kukupotezea muda. Tafuta mwanamke mwingine.
Bani Music.
Bokan boy, Katoto monster. Oh yeah, yeah, yeah. Wanyamwezi. Mm. Eh. Inakupenda yangu nafsi, mbona unanichanganya?
Safi kabisa. Fanya kila unachoweza ili upate unachokitaka.
Sawa mama, lakini anaonekana kuwa kikwazo sana kwenye jambo langu, maana ni mbishi mbishi sana.
Lakini si anakupenda?
Ndiyo, ananipenda.
Sasa basi, unachotakiwa kufanya, pitisha mnuno ndani ya nyumba, mnunie mpaka akasirike. Naamini akikasirika atafanya anachokitaka.
Hilo tu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Sio jambo gumu sana kwangu. Ondoa shaka.
Safi, lazima aingie kwenye mtego.
Bani Music.
Bokan boy, Katoto monster. Oh yeah, yeah, yeah. Wanyamwezi. Mm.
Wewe ni mwanamke wa namna gani wewe? Nishakwambia sikupendi, mbona unakuwa sio mwelewa? Na unajua fika mimi nina mke wangu ninampenda na kumheshimu. Nia yako ni kuniharibia, sio? Sasa naomba nikupe onyo moja. Kuanzia sasa hivi naomba uachane na mimi. Kaa mbali na ndoa yangu tafadhali.
Ruba, mbona kuwa mkatili kiasi hicho? Yaani unakosa hata ile chembe ya huruma. Ruba, najua una mke wako, nafahamu kama una mke wako Ruba, lakini mimi nakupenda, nakupenda Ruba.
Najitahidi sana, najitahidi, lakini Ruba nashindwa kujizuia. Naomba nielewe Ruba, nakupenda.
Sio bure. Mimi naamini wewe utakuwa umerogwa. Na kama sio kurogwa basi itakuwa wewe ni miongoni mwa wale mashetani ambao wamemshawishi Adamu na Eva wakala tunda ambalo linachukulia mpaka saizi sisi wanaume tunatafuta pesa kwa shida. Nyinyi mnazaa kwa uchungu kwa sababu ya pumbavu kama nyinyi. Sikia nikwambie. Sitegemei kuja kusaliti ndoa yangu au kuja kuachana na mke wangu kwa vishawishi vidogo vidogo vya mashetani kama nyinyi. Tena nakuomba kaa mbali na mimi.
Bani Music.
I'm Volcan boy, Katoto monster. Oh yeah. Wanyamwezi. Inakupenda yangu nafsi,
Haya mapenzi ni kitu gani?
unanipa wasiwasi, na moyo umeshazama.
Anayekupenda
Unanichanganya, unanipa wasiwasi, na moyo umeshazama.
humpendi, na unayempenda hakupendi.
Mkono uende kinywani, nikirudi umenuna mami, ugomvi hauishi nyumbani, nalala tongo macho moyoni, mateso nikikutazama. Kipato changu cha jasho unanipa mateso, moyo unaniuma. Napambana mimi nikutunze tunda langu, nakazana mimi nijalie Mola wangu.
Za kushinda mke wangu. Tamali. Si nakusalimia, unisikie au nijeuri sasa?
Jamani, kwani lazima? Ukiona mtu amenyamaza hataki kuongea. Kwani salamu lazima?
Okay. Sawa.
Kuna mwanamke nampenda.
Anaitwa Mariamu, na ni muda mwingi sana umemfuatilia, lakini roho yake haipo kwako.
Ni kweli kabisa. Umejuaje?
Macho yangu yanaona mbali sana, na isitoshe mwanaume anayempenda ni mume wa mtu.
Sasa nitampataje?
Sasa mke wangu, fanyie mpango basi chakula kama kipo tayari, maana najisikia njaa sio kawaida. Naongea na wewe.
Jamani, kwani vipi?
Njaa inauma.
Njaa inauma, kwa hiyo mimi nifanyeje labda? Hakuna chakula na wala sijisikii kupika.
Sasa mke wangu, kama ulikuwa hujisikii kupika, si ungenipigia simu huko njiani nilikotoka ninge
Hey, jamani. Kwani wewe mikono una? Mikono una ya kupika wewe? Wakati mimi hujanioa sijaingia humu ndani alikuwa anakupikia nani? Si ulikuwa unapika mwenyewe? Mikono unayo, kama njaa inakuuma ingia jikoni upike. Alafu sikiza nikwambie. Ukiona mimi nina umuhimu wa kusikilizwa kwenye hii nyumba, ndo nitarudia kama nilivyokuwa nafanya mwanzo, lakini vinginevyo pika mwenyewe.
kula chuma hicho. Sawa.
Bani Music.
Kuna shida kwenye hatima yake. Nenda kwanza, urudi hapa baada ya siku 2.
Unajua shibe inakera. Vipi, njaa inauma? Ulinivimbia, oh, sitaki kula, sipiki, sini, ukajua nikomoa. Sasa nataka nikale nje. Nashakula nje hapo sasa niko vizuri, yani niko vizuri kupitiliza. Sasa nienda kutafuta usingizi mtamu. Eh? Njaa inauma? Jibu basi.
Alokuambia mimi nina njaa nani? Na hata kama nina njaa, niko tayari kufa na njaa yangu. Na sio njaa tu, niko tayari kufa kwa lolote. Kama tu hutaki kunisikiliza. Na lingine nikwambie, mimi humu ndani hata nikifa leo, utanizika humu ndani. Wewe si hutaki kunisikiliza ninachokiongea. Ninachokiomba mimi kwako hutaki kunisikiliza kwa sababu kuna watu ambao uko nje unawasikiliza. Mimi utaniua humu ndani na utanizika.
Ah, huwezi kufa, usinitishe bwana. Wewe ukijisikia kula utakula. Lakini kwa hilo, hilo hujanitisha. Ukijisikia njaa, si utapika, si utafanyaje, si ndio utasubiri ufe. Mimi nimeshiba. Sawa.
Bro, kwa nini unapenda kung'ang'ania mwanamke ambaye hakupendi? Tumia muda wako kutafuta mwanamke ambaye atakupenda. Mbona wanawake wako wengi?
Ah, bado mdogo sana. Hujui chochote kuhusu mapenzi. Huna cha kunishauri chochote, ni bora ukae kimya.
Kaka, yani kama ukubwa wenyewe ndo huo, basi mimi bora niendelee kuwa hivi hivi.
Kwa nini unasema hivyo?
Naogopa kuja kuwa kubwa jinga.
Unasemaje wewe?
Ukirudia siku nyingine kusema hivyo, nitakupiga vibao.
Nisamehe.
Moyo wangu unadunda, akili haifanyi kazi. Nitafanya chochote nikupate. Ruba, wewe ni mwanaume wa ndoto zangu, hata ikibidi.
Nakushauri tu, huyu mwanamke achana naye, sababu amebeba kitu kizito, amebeba kitu ambacho hakuna mtu yoyote anayeweza kumtoa mpaka wakati ufike.
Sijakuelewa mganga, unamaanisha nini? Ama ni mchawi?
Hapana, ila ni funguo ya kufungua mlango fulani. Unajua dunia ina mambo mengi. Dunia imebeba siri. Wakati mwingine inahitajika hata gharama ya damu ili kuzifungua siri nyingine.
Mtaalamu, unanishangaza sana. Unajua nampenda sana yule mwanamke na namtaka kwa gharama yoyote.
Sizungumzii chochote kuhusu kumpata au kumkosa, sababu yeye mwenyewe hajui chochote kuhusu hatima inayofuata.
Sikia mganga, mimi sitaki kujua kuhusu mambo yake. Nachotaka ni kumpata tu basi.
Nakupenda sana mke wangu. Sifikiri kabisa kukusaliti.
Mume wangu, naomba nifanyie, nakuomba. Moyo wangu ndo unataka hilo.
Lakini hicho unachokitaka hapana, siwezi kufanya. Nitatumia njia yeyote ile ili amani ipatikane. Utanisamehe. Kila mtu ana mipaka yake, na mimi huo ndo mpaka wangu ambao siwezi kuvuka.
Alokuambia mimi nina njaa nani? Na hata kama nina njaa, niko tayari kufa na njaa yangu. Na sio njaa tu, niko tayari kufa kwa lolote. Kama tu hutaki kunisikiliza.
Ruba,
Aisee, umenistua. Huwezi amini ni akili yangu ilikuwa iko mbali kichizeni, hata sikuwa hapa aisee.
una matatizo gani bro? Muda wote upo hapa unawaza, mteja yupo ndani anakusubiri wewe.
Du. Aisee. Hivi huwezi amini kama nilisahau kabisa kuwa ndani nimeacha mteja.
Tushaongea na wewe Ruba, hayo mawazo yatakusababishia kifo.
Okay. Ngoja mimi nikamshughulikie kwanza mteja ndani.
Hii dunia sijui ipoje. Ukiongea uongo, moyo wako unakuambia una hatia. Ukiongea ukweli, watu wanakuambia una hatia. Okay. Nilichokifanya ni kumsaidia na kujisaidia. Sikuwa na sababu ya kumdanganya.
Upo sahihi, ila amekuzoea sana. Si mnajua nyinyi ni marafiki wa muda mrefu. Hajawahi kufikiria mwanamke mwingine, ila ni wewe tu. Anakupenda. Kama unaweza mpe nafasi,
Tulipendana kama marafiki. Na wala sikuwahi kukaa kufikiria kama tutakuja kupendana kama wapenzi.
sio kama nakuforce, nakushauri tu. Yule ni kaka yangu, sipendi kumuona akiteseka. Kama ikikupendeza, fikiria tena.
Wewe ni kijana mzuri tu, bado nao muda wa kutulia na kupata binti mwingine mzuri tu.
Hivi wewe ni mganga au ni mshauri? Mimi hapa nimekuja kuloga tu nipate ninachokitaka na si vinginevyo. Na kama umeshindwa ni bora useme.
Sasa basi, wewe rudi nyumbani, ila kesho saa 2 usiku tukutane hapa, ila hakikisha unakuja na kinyesi cha samaki.
Sawa, nitahakikisha nafanya hivyo.
Bani Music.
Bokan boy, Katoto monster. Oh yeah.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu mkwe wangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Naona ulikuwa mbali maana naanza kugonga geti kule nikaona kimya.
Karibu, sema ndio umri tena, si unajua?
Ah, kweli.
Karibu sana. Karibu ndani.
Ah, asante. Nilikuwa na maongezi kidogo tu, kwa hiyo naona hata hapa pangefuatwa, haina haja hata kuingia ndani.
Sawa, basi ngoja nikuletee kiti.
Haya, sawa, haina shida.
Natamani nifanye kitu ili nimsaidie kaka yangu.
Labda, lakini kuna mzigo unaweza kubeba. Mzani wa mapenzi unalala kwa upande uliozidiwa. Sijui kama una uzito wa kutosha kujitwika.
Mimi hapo sasa sijui. Ila ninachotaka kaka yangu ashinde hii vita ya mapenzi baina yake yeye na Mariamu.
Wewe ni ndugu bora sana na unampenda sana kaka yako. Wasiwasi wangu ni aina ya vita yenyewe.
Unamaanisha nini?
Vita vya mapenzi sio vita vya mabomu ya atomiki wala nyuklia. Ni vita vya hisia.
Nitajaribu kumsaidia. Kama nikishindwa, basi nitakaa pembeni.
Vizuri.
Sasa hapo kwani shida iko wapi? Mimi nafikiria hakuna shida. Wewe ungefanya tu unachokitaka ili mambo mengine yaweze kwenda.
Mama, hivi unajua hili jambo sio jepesi kama unavyofikiria. Kwa sababu hichi ambacho kinakitazama sasa hivi kama ndo solution ya hili tatizo lililopo mbele yetu, yaani hichi kinakuja kusababisha tatizo kubwa zaidi ya hili. Na mimi mke wangu nampenda, sitaki tuje tugombane kwa vitu ambavyo tumevisababisha sisi wenyewe. Mama, tafadhali. Hii haiko sawa, yaani sio kitu sahihi kabisa yani kwa sasa.
Sasa hapo tatizo liko wapi? Na kinachokufanya usite ni nini? Unavyoendelea kusita ndio muda unavyozidi kusogea. Nakumbuka mwanangu, ngoja ngoja umiza matumbo. Fungua moyo wako, ukubaliane na kila hali ili jambo liende na wewe ubaki na amani ya moyo wako.
Mama, haipo sawa. Haipo sawa kabisa. Kwa sababu kila nikijaribu kushirikisha moyo, yaani naona moyo wangu unakuwa mzito kabisa kufanya maamuzi juu ya hili. Unajua tunakuja kusababisha kirusi ambacho kitakuja kuingia kwenye ndoa yetu, kitakuja kusababisha homa kubwa ambayo tutashindwa kuitibu kama tutashindwa kulimaliza hili kwa sasa.
Mimi naona hakuna shida, ugumu uko wapi? Wewe unataka mimi na binti yangu tufarakane kwa sababu yako?
Jaribu kufanya kitu ili mambo yaende. Kubali ili binti yangu abaki na amani na wewe ubaki na amani na ndoa yako, mambo mengine yaweze kuendelea.
Sio rahisi mama kama unavyofikiria. Naitamani sana furaha ya mke wangu. Naithamini sana amani ya mke wangu. Lakini sitaki furaha ipatikane kwa njia hii. Kwa sababu naona kabisa hii furaha ambayo tunaitafuta kwa njia hii inakuja kusababisha maumivu makubwa sana mbele ya safari. Hebu tujaribu kutafuta namna nyingine ya kulimaliza ili tofauti na njia hii ambayo iliyopo mbele yetu sasa hivi.
Mimi ninachokiona, furaha umeshaipata, ila jinsi ya kuipambania ndio tatizo. Tafakari na uchukue hatua. Natumai kupata jibu zuri kutoka kwako.
Nahitaji muda wa kufikiria, kwa sababu sio jambo rahisi kama unavyofikiria. Mimi naona tuishie hapa. Nikiendelea kutafakari mbele ya safari, na chochote kitakachojiri basi tutawasiliana.
Nahitaji jibu sahihi.
Nikutakie siku njema.
Mungu nisaidie. Yaani mimi nilifikiri binti yangu amepata mwanaume wa mjini mjini ambaye nilitambua, kumbe ni hovyo kabisa, amepata mtu mshamba hata haeleweki. Sasa kuchukua maamuzi sahihi hapa naona ni shida gani? Si bora angefanya tu hayo maamuzi ili jambo hili liweze kwenda. Anataka kumpa tena changamoto binti yangu aanze kurudi tena upya na mawazo. Na mimi sihitaji binti yangu ateseke kwa ajili ya hili.
Karibu.
Mama, nyumba sana mpo kwenye burudani.
Kawaida. Si unajua tena wasanii. Karibu, karibu, karibu. Kistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na ukistaajabu ya Mondi utayaona hata ya Harmonize pia. Hivi inawezekanaje? Yaani yeye mwenyewe amezamiria kufanya hivyo. Yaani yeye mwenyewe ndo anataka. Mimi na ukubwa wangu huu na maisha ya ndoa tulioishi mimi na mke wangu, sidhani kama yeye aliwahi kufikiria kutaka kitu kama hicho. Kiukweli inasikitisha sana. Labda mimi cha kukushauri ndugu yangu Ruba, kama unaweza fanya, ila kama unahisi haiwezekani, tafuta njia nyingine ya kusolve hii issue.
Unajua ndugu yangu, mpaka sasa hivi mimi kichwa changu kimeganda.
Yaani sielewi nini nafanya, nimewaza sana mpaka akili imefika mwisho imechoka. Kwa sababu hapa mimi sasa nikisema yes, siwezi, nitakuwa najidanganya kwa sababu siwezi kufanya. Nikisema no, inabidi sasa nitafute njia mbadala ya kurudisha furaha pale nyumbani. Kwa sababu mke wangu ni hataki kuelewa, yani yeye kadhamiria, yani alivyosema anataka ni anataka kweli yani. Hana la kuambiwa wala hana la kumsikiliza. Yeye bado kwa msimamo wake uko pale pale. Na ni kitu ambacho mimi siwezi kufanya. Sasa na kama siwezi kufanya, ina maana pale nyumbani amani haiwezi kuwepo. Nairudisha vipi ile amani? Hapo ndo kichwa kinauma. Na mimi wala sitaki nimkosee mke wangu, nampenda, nataka amani irudi. Na anachokitaka yeye mimi siwezi kufanya.
Ruba, kisikia ukubwa, huu ndo ukubwa. Yaani huu ndo ukubwa. Au unasemaje mke wangu?
Mimi sina la kusema, lakini sidhani kama mambo ya ndani ya ndoa sisi watu wa nje tunaweza tukatolea maamuzi.
Kwa sababu mambo ya ndani ya ndoa huwa hayatolewi maamuzi nje na ni ngumu kushaurika. Naweza nikakushauri nikajikuta najenga, kumbe nikaa nabomoa. Lakini kwa ushauri wangu, kama yeye anataka na unahisi unaweza kufanya, fanya. Na ukihisi haiwezekani, tafuta njia nyingine ya kufanya. Wewe ni mkubwa ndugu yangu.
Da, ndugu yangu, nashukuru kwa ushauri wako kama familia. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa sina sehemu ya kufikisha hili jambo zaidi ya kwako kama familia yangu. Na wewe ulichokiona kwako kipo sahihi, umekiongea na nimekuelewa. Lakini kwa sasa hapa ningeweza kukuambia basi mimi naondoka. Lakini sina kwa kwenda, kwa sababu hata nyumbani nikienda sasa hivi hakukaliki, ni ugomvi. Yaani sio sehemu ya kusema utakaa labda utaangalia TV au utaomba maji ya kunywa utaletewa. Ni amani hakuna. Yaani at least hata nilivyokuja hapa nipata hata kupoteza poteza muda jioni jioni kabisa, at least nifike nyumbani kashaanza kusinzia kidogo nipumzike.
Basi sawa, hamna shida. Maadamu umesema hauna sehemu ya kwenda, twende basi tukacheze draft. Uchangamshe akili. Mashemeji hawa kusumbua. Twende wapi? Nakuja basi.
Hata kama na stress lakini huwezi kunifunga bado mtoto mdogo.
Ah, wewe mimi mkubwa.
Karibu binti.
Mganga, mimi kuna mwanaume nampenda.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Hili jambo haliwezekani kabisa. Hata kama ungekuwa na shida gani au unataka kutatua nini, huwezi kutatua kwa njia hiyo. Ni jambo la ajabu sana hilo unataka kufanya mjomba.
Sasa mjomba, unataka mimi nifanye nini? Mimi binafsi nimeona hilo ndo solution ya tatizo langu, kwa sababu mimi naamini 100% mume wangu akikubali kunifanyia hivyo, Yaani kitendo cha yeye kukubali tu, atakuwa amenipa faraja ambayo siwezi kuipata sehemu yoyote ile.
Ni kweli, lakini kabla hujafanya mambo mengine kuendelea na hilo jambo, naomba muombe mume wako msamaha. Naomba muombe mume wako msamaha. Sio kitu kizuri kabisa unachotaka kufanya. Hivi umefikiria hata mara mbili kweli? Au unafanya tu unakurupuka?
Kivipi? Sikuelewi. Mimi nimekuambia kuna mwanaume nampenda na nataka awe wangu. Nitakupa kiasi chochote cha pesa utakachokitaka. Naomba unisaidie mganga, tafadhali.
Huna sababu ya kupata tabu. Huyu mwanaume ameshakuwa wako tayari.
Bado sikuelewi mganga. Hebu sema kitu.
Wewe nenda nyumbani na utulie, usubirie tu wakati.
Kwanza mjomba, mimi nashangaa sana. Mama ilikuwaje mpaka aje akwambie wewe? Haya mambo yalikuwa ya kike ya kumalizana mimi mume wangu pengine na mama nilomwambia. Sasa mpaka wanakuambia wewe ili iweje? Mjomba, hilo ndio hitaji la moyo wangu. Yaani moyo wangu unataka hilo. Mimi mume wangu akikubali kunifanyia, angalau angefanya tu hata kidogo, yani kidogo. Yaani sijui nikwambieje. Nafsi yangu ingelizika sana. Sio kwamba wewe unavyotaka. Siwezi.
Mama yako amenishirikisha kwa sababu ni mjomba wako. Umeona? Hili jambo ni la aibu sana. Hata kama angekuwa ni baba yako mdogo, asingekubali hili jambo. Umeona? Hata kama angekuwa ni yeye asingekubali, ni jambo la aibu kifamilia. Japo kuwa najua huyu mama yako yuko upande wako wewe, lakini mimi nazungumza kama mjomba wako. Hili jambo haliwezekani na sikubaliani nalo. Ni aibu sana.
Hujanipa dawa wala hujanifanyia chochote. Atakuwa vipi wangu? Na je, atamwacha mkewe?
Sina uhakika kuhusu hilo, ila huyo mwanaume atakuwa wako. Kinachotakiwa ni wewe kushinda tamaa za kibinadamu. Acha waiongoze ya dunia, lakini sio ya dunia kuongoze wewe.
Kama ulikuja hapa na jambo lingine, karibu tena nyumbani kwangu. Lakini kama unakuja kuhusiana na hilo swala siwezi kulistopisha.
Sawa mjomba, hata kama umeona jambo hili halinihusu, ni sawa. Mimi nilikuwa nakupa ushauri kama mjomba wako kwamba hili jambo sio zuri. Lakini mimi naondoka, sisi tukijaliwa.
Karibu tena.
Haya, poa mjomba.
Bani Music.
I'm Balkan boy, Katoto monster. Oh yeah, yeah, yeah. Wanyamwezi.
Samahani sana kwa maneno makali niliyokutamkia siku zile. Naamini hukupenda, kwa sababu hata mimi mwenyewe inaniumiza pia.
Hata usijali. Najua kuna namna ya kupendezwa na maongezi niliyokuambia.
Mariam, wewe ni binti mzuri sana, ila tu moyo wangu unakuwa mzito. Ninachokiwaza ni kuwa hata kama nikikupenda, sijui ni nini nitakufanyia.
Mimi kwanza nafurahi kupata hii nafasi ya kukaa na kuzungumza naye kwa namna hii. Ruba, usichotakiwa kusahau ni kwamba mimi naishi na mapenzi yako. Nakupenda.
Okay. Uwe na siku njema.
Hata mimi sikulitaka hilo ndugu yangu, ila inabidi lifanyike ili kile tunachokihitaji kiweze kwenda na kuweza kufanyika, ili furaha ya binti yangu iweze kuwepo na amani ya ndoa yake iweze kuwepo. Mimi kama mama sikutaka kabisa kufanya hivi, na nasikitika kufanya kitu kama hiki. Hata mimi inaniuma sana, najisikia vibaya, lakini inabidi kifanyike.
Sawa dada, nimekuelewa. Je, unadhani hii ndio itakuwa funguo yenyewe kweli?
Utaacha lini kuwaza upumbavu wewe? Yaani kila siku unawaza kitu kimoja tu, afu kitu chenyewe ni cha kijinga ambacho hakina faida yoyote kwenye ndoa yetu. Shida nini? Mke wangu, nakuomba tafadhali, tafadhali, tafadhali. Usipende kumkaribisha shetani kwenye ndoa. Utakuja kujuta ujue.
Shetani yupi unamzungumzia wewe? Shetani yupi nakuuliza? Shetani kunifanyia kitu ambacho mimi nakitaka ni ushetani? Au wewe ndio unakaribisha ushetani ndani?
Hakika hiyo ndio funguo yenyewe.
Kwa sababu hii vitu tunafanya tuko watu wachache, lakini itapokuja kwenye swala la familia yetu itapata aibu familia nzima. Ina maana hakuna njia yoyote ambayo umeona labda inaweza kutatua hii tatizo, ni hilo hilo tu kweli.
Bado sijaona tatizo. Nia yetu ni moja, kumsaidia binti yetu ili aendelee kuwa na amani katika ndoa yake. Naamini kitu kimoja, uchungu wa mwana ujue mzazi. Inabidi iwe tu, hakuna jinsi.
Ah? Kwa ninachokifanya mimi ndio unaona shetani. Ila wewe unajiona uko sawa wewe. Yaani matendo yako ni kishetani, sio shetani mwenyewe ni yule mtoto. Yaani shetani mwenyewe mwenye mapembe aliyekomana kukubuu. Sikia nikwambie, hicho unachokifanya usije ukakijutia. Na kuanzia sasa sitaki kusikia upumbavu wako kutoka kwenye kinywa chako. Usije ukajuta mke wangu, nakwambia tafadhali usije ukajuta.
Sasa sikiza nikwambie, kama huwezi kufanya chochote ambacho mimi nakitaka, wewe si huwezi kunitimizia mimi kitu ambacho nakihitaji kwenye maisha yangu. Hutaki kunipa furaha, si ndio? Kuanzia leo mundani sitafanya chochote unachokijua wewe.
Sio kufua, sio kupika, sio kutandika. Nitafua shuka langu natandika upande wangu. Unanielewa nachoongea? La sivyo katafute pa kulala. Na sio hilo tu. Vingine vyote humu ndani havitafanyika chochote nimeongea kama mwanamke. Wewe huwezi kunisikiliza, huwezi kunipa haja ya moyo wangu. Nimemaliza.
Ah? Mamlaka mama mwenye nyumba unataka kupanda mpaka kwenye majukumu ya baba, sio? Unanipandishia sauti mimi. Eti unaniambia mimi nikatafute sehemu ya kulala? Yaani wewe ndio unitimue mimi kwenye nyumba yangu? Inaingia akilini? Wewe usivuke mpaka. Kama ukijua wewe ni mama wa nyumba tu. Sio kwa sababu nakupenda afu ndio ufanye kitu ambacho unaona kwako ni sahihi hata kama ukinikosea. Sikia, nitakubadilikia sasa hivi. Sije kukufanyia kitu chochote kibaya, ila naweza nikafanya. Nitakubadilikia sasa hivi. Chunga mipaka yako mpumbavu wewe.
Dada, ni kweli, lakini hii dunia ina siri. Unafikiri watu wa nje wakishajua hili swala kweli tunafanya, lakini baadaye italeta shida kwenye familia yetu. Hii itakuwa la mtoto au wewe au mimi tu, itakuwa ni tatizo la familia nzima. Sura zetu tutaziweka dada. Hebu jaribu hata kufafanua, kuangalia njia nyingine ya kufanya, sio hiyo hiyo tu.
Sawa, najua shida itakuwepo, lakini cha muhimu ni kulitatua hili kwanza lililoko mbele yetu. Hilo la baadaye, natumai Mungu atatuongoza jinsi ya kulitatua.
Sawa dada, nimekuelewa. Kama umeamua tufanye hivyo, haina shida, sina kipingamizi.
Asante ndugu yangu kwa kunielewa.
Unazungumzia kunipenda? Upendo upi unaozungumzia wewe? Hivyo unaweza kumpenda mwanamke ambaye hutaki kumtimizia anachokitaka? Hutaki kumfurahisha angalau kidogo. Unazungumzia kunipenda? Wewe unanipenda mimi wewe? Unanipenda kuniweka humu ndani kwa ausigeli wako ndo kunipenda? Sikiza nikwambie. Safari mimi usinichanganye. Nitafanya kile kitu ambacho naona kinastahili kufanya. Wewe siwezi kunifanyia.
Ah. Kwa mimi naupenda mdoli, sio? Kwa mimi sina akili maana yake, sio? Yote niliyofanya kwako ni zero. Wewe. Hebu rudia tena ulichokisema. Huo upumbavu na uwaza ndio unakuja kutugombanisha kiasi kwamba unasema sikupendi. Yaani juhudi zangu zote nilizofanya kwako kutoka nilipotoka mpaka leo ni bure yani, sio? Eh?
Mimi nimemaliza, afu kingine sihitaji makelele.
Usitake kunibadilisha roho. Ila nitabadilika ukitaka.
Haya ni mambo ya ajabu mganga. Wewe toka utoto wako mpaka ulipofikia hapo, umeshawahi kuona kinyesi cha samaki kweli?
Lakini ulisema utaleta. Ulifikiria hilo?
Nilichanganyikiwa tu, sikufikiria kwa kina.
Sasa umeamuaje?
Nimeona bora niachana naye yule mwanamke. Si vyema kumng'ang'ania mwanamke ambaye hakupendi.
Oh, huo ndo urijali.
Sasa basi, nataka nikupe ofa.
Ofa gani?
Tafuta mwanamke wa hali yoyote ile, mimi nitakusaidia kumpata.
Naona bora tuishie hapo tu. Sipendi kuendelea na huu ujinga unataka kufanya.
Karibu sana, hapa ni kama nyumbani kwako.
Naona unanichanganya.
Yamekushinda masharti kijana.
Mke wangu, najua bado una hasira na mimi, lakini haya yote mimi sikuyafanya kwa faida yangu binafsi, ila nilifanya kwa ajili ya kulinda ndoa yangu. Ila mwisho wa siku inaonekana ndo kichocheo cha ugomvi. Ni kwa vile tu nina msimamo mkali. Ila nikuahidi kitu, mimi nipo kwa ajili ya furaha yako, japo siwezi kukupa jibu la moja kwa moja kwamba niko tayari kufanya, kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji kutafakari na kupata jibu lililo sahihi. Ila nikuahidi tu kwamba nalifanyia kazi.
Mume wangu, wala sijategemea kama kuna siku unaweza ukaniambia kitu kama hicho. Nimefurahi sana.
Hata usijali. Hivi unajua kwa nini nakuangalia sana? Yaani hapo ndo unapojua utofauti wa kitambi na tumbo kubwa.
Shamba.
Na kaka yangu alipofikia sasa hivi nashindwa hata kumuelewa. Anafikia kuanza kuhama mji kisa mapenzi jamani. Huu ni udhaifu mkubwa sana anaoonyesha kaka yangu.
Mimi wala sioni kama ni udhaifu. Unajua Wewe kwenye mapenzi bado kijana mdogo sana, na naamini hujawahi kabisa kukaa na mwanamke, ila sisi tunaokaa na wanawake ndio tunajua mapenzi ni nini. Kwa upande wangu, alichokifanya kaka yako yupo sahihi, yaani namsapoti kwa sababu yeye ndo anajua chungu na tamu ya mahusiano yake. Kwa hiyo kwa maamuzi aliyochukua ni sawa, mimi namsapoti, yupo sahihi kabisa, wala hajachanganyikiwa.
Mimi kitu kikubwa ambacho nakiwaza kama kakaangu akihama mji, mimi nitaishije?
Mimi ninachojua yule ni mtu mzima na anajua kwamba wewe unamtegemea. Hawezi tu akaondoka hivi hivi tu akaondoka. Lazima atakuachia misingi au atakuachia kitu ambacho kinaweza kukusupport. Hawezi kukutelekeza.
Sawa, mimi ni mdogo wake, lakini tayari kashapagawa yule na yule mwanamke. Yaani yule mwanamke kiasi kwamba kama vile kamwekea dawa. Anamng'ang'ania. Nishawahi kumwambia kuna siku moja tulikaa nikamwambia, kaka, ya nini ung'ang'anie mwanamke asikupenda? Mbona wanawake wanaokupenda wako wengi? Tafuta mwanamke atakupenda uishi naye, lakini mwenzangu hata anielewi. Mara huku mara huku. Sasa kafikia wakati huu sasa ananitia mimi aibu. Aibu ipo kwangu.
Mimi nafikiri tumuache afanye anachokiona kiko sawa. Na saizi nina ratiba na Bwana Ruba, naenda kuonana naye. Kwa hiyo naomba nikuache. Mimi naenda hapo, kuna michongo tuliongea, tunaenda kufix then tutaonana wakati mwingine.
Sawa, lakini ukikutana naye kakaangu, jaribu kumshauri. Akishindwana na mapenzi, aachane nayo. Aniangalie mimi. Mimi ni mdogo wake, sasa hivi nashindwa kula vizuri, kulala vizuri. Mapenzi yake yeye sasa hivi hadi mawazo kwangu mimi.
Mapenzi ni kidonda, kikiisha linabakia kovu. Mimi nitaongea naye. Ngoja nikuache basi.
Sawa.
Haya.
Poa. Safari njema. Haya.
Bani Music.
I'm Balkan boy, Katoto monster. Oh yeah, yeah, yeah.
Mariam, nimefikiria sana kuhusu ile jambo lako. Ila kabla sijakujibu, kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwako. Hivi umenipenda kwa kiasi gani?
Kiasi cha upendo nilionao kwenye moyo wangu hakielezeki. Ninachokijua Ruba anakupenda sana. Nipo tayari kwa lolote ili tu niwe na wewe.
Wangu, unajua tumehangaika sana kuhusu masuala ya mtoto. Tumetembea kila aina ya hospitali, Majibu hayaniridhishi kabisa. Kusema kweli, mimi hicho kitendo kinaniumiza sana. Nikiangalia watu wengi sana ambao likaletwa na watoto zaidi ya mmoja, lakini mimi na wewe kila siku tunapambana kuhusu hilo swala. Yaani kusema kweli, unanyima kabisa furaha.
Mke wangu, unajua wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Unafikiri mimi sitaki mtoto? Natamani sana, na ndio maana tunahangaika wote kwa madaktari. Ila kuna wakati wa Mungu pia ni wakati sahihi. Huenda muda wetu bado haujafika, ila ukifika kila kitu kitakaa sawa.
Ni sawa mume wangu, unaongelea kuhusu muda, lakini muda huu tumehangaika mara ngapi? Mdogo wako tu tayari ana mtoto, lakini mimi na wewe toka tumeanza kupambana mpaka leo sijai kuona mafanikio wala dalili. Mume wangu, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Nakuomba mume wangu uniolee mke wa pili, uje umlete hapa niishi naye ili tupate mtoto. Nakuomba mume wangu nifanyie hivyo.
Furaha yangu mimi ni wewe. Sina furaha nyingine nje na wewe. Sio familia, sio mtoto. Kama itakuwa imetoka nje na wewe, kwangu sio furaha yangu. Nimekupenda hivyo hivyo, hata kama ikitokea ukawa mgumba, siwezi kukuacha na siwezi kukutafutia mke wa pili eti kwa sababu tu uzai. Never.
Sawa mume wangu, lakini mimi ndo nakuomba na mimi ndo nahitaji hilo swala. Kweli wewe unasema kwamba muda bado atapatikana, lakini ni lini? Nakuomba nifanyie hivyo mume wangu, nifanyie. Mimi ndo najua umuhimu wa hilo swala na niko tayari kuishi naye humu ndani.
Sikia nikwambie kitu mke wangu. Mke wangu, niko tayari kujitoa kiakili, kimwili na kifedha ili kutimiza hitaji lako. Kama tumezunguka sana kwa madaktari hapa nyumbani na tumekosa suluhisho, basi wapo wanaojua zaidi. Nitakupeleka hata nje ili ukatibiwe, lakini sio mimi kuoa mke mwingine. Nahitaji sana mtoto, ila ni kutoka ndani ya tumbo lako. Sawa?
Mume wangu, mimi sihitaji hata kwenda nje, nifanyie tu hilo, naamini mtoto nitapata, lakini nimechoka, nione huruma. Na mimi natamani niwe na mtoto wangu, tunacheza, tupigie kelele humu ndani, lakini tumekaa wawili kweli.
Hapana. Sijawahi kufikiria, sintofikiria na haitatokea nikafikiria mimi kuwa mke mwingine. Mimi nimekupenda wewe hivyo ulivyo. Nimekuoa kabla hujawa na mtoto. Na hata kama ukiwa mgumba, usitegemee kwamba nitakuja kukuolea mke mwingine eti anizalie mtoto. Kama itashindikana kwako kupata mtoto, basi tutazeeka hivi hivi. Hilo swala kwangu halipo na haiwezekani. Vizuri. Ila mimi nina mke tayari. Na wewe unanifahamu hilo.
Ndio.
Vipi? Uko tayari kuwa mke wa pili?
Ruba, mimi niko tayari. Sio mke wa pili tu, hata kama ungekuwa na wake watano, mimi niko tayari kuwa mkeo. Sitaki nikupoteze tena.
Basi sawa. Jiandae kwa hilo.
Jiandae kwa hili kwamba naenda kuwa mke wako. Asante sana Ruba, nimefurahi sana kusikia hivyo.
Nilijua tu ningeweza kukukuta hapa.
Kwenye ardhi ndipo penye hekima, na mwenye nia safi basi huja kimya kimya.
Nimekuja kwa jambo moja tu, na ni kukushukuru. Na uliweza kufahamu ukweli kuhusu funguo ya siri, ila hukusema chochote.
Sisi waganga hatuwezi kuwa wasaliti kwenye ukweli. Niliamua kulinda sababu kulikuwa na jambo jema kwenye huo ukweli. Mimi ni mganga wa kuweka mambo sawa na sio kuvuruga vilivyo sawa.
Hilo limenifunza mengi. Umenisaidia pasina mimi kukuomba.
Hakika wewe ni mkweli, na kwa hilo na kuahidi, siku yoyote utakayohitaji msaada wowote wa kiroho au wa kinga ya juu, nitakuwa sehemu ya upande wako.
Asante ndugu wa nuru, njia yako iwe nyepesi.